Naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa TZUK Media. Tunapoelekea kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru wa taifa letu, hatuna budi kujikumbusha mambo mbalimbali na ya muhimu yaliyopelekea kupatikana kwa uhuru wetu. Na kukaribisha uungane nami mwanzo mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kujikumbusha wapi tulipotoka. Katika harakati za kupigania uhuru, hapo ndipo haswa jina Julius Kambarage Nyerere linapoanza kusikika masikioni mwa Watanganyika. Kamwe hatuwezi kuongelea uhuru wa Tanganyika bila kutaja jina la Mwalimu JK Nyerere. Unaweza kujiuliza, mtu huyu ni nani na ana umuhimu gani kwa Watanganyika? Kwa faida ya kizazi cha sasa, hatuna budi kuelezea historia ya Mwalimu kwanza kabla ya kuongelea historia ya vuguvugu la kupigania uhuru wa taifa letu. Hebu sasa tujikumbushe, Mwalimu JK Nyerere ni nani na anahusika vipi kwenye harakati za kupigania uhuru wa nchi yetu? Mwalimu JK Nyerere alizaliwa tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka 1922 huko Butiama, wilaya ya Musoma, mkoani Mara. Mwalimu alikuwa ni miongoni mwa watoto 26 wa Mzee Nyerere Burito. Akiwa na umri wa miaka 12, hapo ndipo alianza rasmi elimu yake ya msingi, ikimlazimu kutembea kilomita 30 mpaka shuleni Musoma. Baada ya elimu yake ya msingi, Mwalimu aliendelea na masomo huko mkoani Tabora kwenye shule ya wamishionari. Baada ya mapadri kuona uwezo wake mkubwa, waliamua kumsomesha chuo kikuu cha Makerere huko nchini Uganda mnamo mwaka 1943 mpaka 1945. Je, ni lini hasa Mwalimu alionyesha shauku ya kuingia kwenye siasa? Akiwa chuoni Kampala nchini Uganda, Mwalimu alianzisha tawi la Umoja wa Wanafunzi wa Tanganyika. Wakati huo huo, Mwalimu alikuwa anajihusisha na tawi la Tanganyika African Association almaarufu kama TAA. Baada ya kumaliza masomo yake, Mwalimu alirejea nyumbani na kufanikiwa kufundisha shule ya St. Mary's. Mnamo mwaka 1949, Mwalimu alipata scholarship na kwenda kusoma katika chuo kikuu cha Edinburgh kilichopo Uscottish nchini Uingereza na kufanikiwa kupata masters ya historia na uchumi na kumfanya awe Mtanganyika wa kwanza kusoma nchini Uingereza na wa pili kupata shahada ya elimu ya juu. Aliporejea nyumbani, Mwalimu alifundisha masomo ya Kiingereza na Kiswahili katika shule ya St. Francis, kwa sasa inajulikana kama Pugu Sekondari, iliyo karibu kabisa na jiji la Dar es Salaam. Kutokana na uwezo mkubwa wa Mwalimu katika kujenga hoja mbalimbali, mnamo mwaka 1953 alichaguliwa kuwa rais wa TAA. Ikumbukwe chama hiki ndio kile alichokisaidia sana kukijenga akiwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda. 1954 Mwalimu alibadilisha chama cha TAA kuwa Tanganyika African National Union maarufu kama TANU, ambacho kilikuwa ni chama cha kisiasa zaidi kuliko kile cha TAA. Ndani ya mwaka mmoja tu, TANU kilikuwa ni chama cha siasa kinachoongoza Tanganyika. Hii ilipelekea wakoloni kumlazimisha Mwalimu achague kati ya kazi ya siasa au kazi ya ualimu, kutokana na uwezo wake mkubwa aliokuwa nao katika kujenga hoja mbalimbali. Mwalimu aliamua kujiuzuru ualimu wake na kuzunguka nchi nzima ili kuzungumza na watu wa kawaida kabisa pamoja na machifu ili kuleta muungano katika harakati za kupigania uhuru wa taifa letu. Pia Mwalimu alifanikiwa kuzungumza kwa niaba ya TANU katika mkutano ya board pamoja na kamati za Umoja wa Mataifa uliofanyika mjini New York nchini Marekani. Kutokana na uwezo mkubwa aliokuwa nao, Mwalimu alifanikiwa kuunganisha watu wa rika zote, itikadi tofauti, na hivyo kupelekea Tanganyika kupata uhuru wake bila umwagaji wa damu. Vilevile ushirikiano mzuri alioonyesha Governor Richard Turnbull ulipelekea kupatikana uhuru wa Tanganyika mapema zaidi kuliko nchi nyingine barani Afrika. Mnamo mwaka 1958 Mwalimu Nyerere alifanikiwa kuingia katika bunge la kikoloni, na mnamo mwaka 1960 Mwalimu alichaguliwa kuwa waziri wa kwanza mwa Afrika. Tarehe 9 Disemba mwaka 1961 ni siku kubwa ya kumbukumbu katika taifa letu. Siku hii ndiyo siku ambayo Tanganyika ilipata uhuru wake kamili. Nyerere alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika huru, na mwaka mmoja baadaye alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika. Hebu tujikumbushe hali ilivyokuwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Hakika ilikuwa shangwe, nderemo na vifijo saa 6 usiku, ambapo wakati huo huo mwenge wa uhuru ulipandishwa katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Shujaa wetu Alexander Nyirenda alifanya kazi hiyo madhubuti kwa usahihi kabisa. Watanzania, hebu tufurahi pamoja na wenzetu kusherehekea miaka 61 ya uhuru wa taifa letu. Lakini tujiulize, je, miaka 61 ya uhuru wa taifa la Tanzania sasa wapi tulipo? Je, bado tuko nyuma, tunasonga mbele au tumesimama hakuna kinachosogea? Hili swali tuliache mikononi mwa wanasiasa waje kutujibu nini hasa wamefanya ndani ya miaka 61 ya uhuru wa taifa letu la Tanzania. Nikikuletea makala hii fupi, mwangalizi wako na mtangazaji wako Grace Matondo wa TZUK Media. Asante kunisikiliza.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Ndugu wanafamilia wa TZUK, kwa niaba ya uongozi wa TZUK napenda kuchukua nafasi hii kuwatakia heri ya mwaka mpya. Uwe mwaka wa amani, upendo, umoja, furaha na mafanikio makubwa. Mungu awabariki sana na tunawapenda.
Hey, bwana, mambo vipi? What's up, everybody? We out here once again chilling. I am in Dar es Salaam, Tanzania today during this holiday and festive season. Wherever you are around the world, we'd like to thank you so much for using Nala and supporting us throughout this year. What a journey it's been, from user onboarding sessions to design feedback to using Nala and being able to transact and send money home from one country now to four countries, Tanzania, Kenya, Uganda, and Ghana, all the way from the UK. We want to appreciate all of you community members who've really helped us build this together. Really appreciate all your feedback, for you to come to our community events that we host in the UK, and for even giving us direct feedback on the support channels. That really motivates us as a team to build the company that we want to build together with you. So we want to say thank you so much on behalf of the Nala team for all the support you've given us. As we go into 2022, today we're in 4 countries. Next year, we're going to be in 12 countries, and we're going to be able to send money from the United States to All these other countries that we have coming up soon. We also got some really exciting new features coming up. So just want to say thank you for everything you've given us this year. Let's go and make 2022 bigger, better, and help us achieve our goals of economically empowering Africans globally. Let's do it. Twende kazi. Have a wonderful holiday. Bye-bye.
Mimi naitwa Grace pamoja na kaka yangu anaitwa Juma. Tarehe 25 mwezi huu tunakwenda na wazazi wetu kwenye mkutano mkuu wa TZUK Diaspora. Je, wewe mtoto utakuja na wazazi wako? Njoo ili tufahamiane, kwani sisi watoto wa leo ni diaspora ya kesho.
Kama wewe si mwanachama wa TZUK, hilo lisikutie shaka, kwani tumerahisisha. Kiingilio ni paundi 20 tu, ambapo utapata kuburudika na msosi safi. Ninawasihi Watanzania wenzangu kujitokeza kwa wingi mkiwa mmeambatana na kizazi kijacho cha TZUK, yaani watoto wetu, ili nao waanze kujifunza wakiwa bado wadogo. Kwa maelezo zaidi basi tembelea mitandao yetu ya kijamii. AGM 2022, tukazuke London.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua.
Ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunakuomba kwa utukufu wako ubariki mkutano wetu huu mkuu uende vizuri, na kila mwenye hoja yake yenye mashiko basi jalie iwe yenye mafanikio kwa maslahi mapana ya jumuiya yetu.
Tuwapigie makofi watoto wetu wanapokuja tafadhali.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake.
DJ, jiandae kuniletea mwenyekiti wetu Dada Lini Kimaro. Naomba mwimbo mzuri kabisa umlete mwenyekiti kwa ajili ya kuwakaribisha watu kwenye ukumbi huu wa mkutano. Karibu mwenyekiti Dada Lini Kimaro.
We mama njoo, njoo uone nchi ilivyobadilika. Tanzania ya leo imejengwa, imejengeka, pita Ubungo, Tazara za juu, barabara tayari zinatumika, reli yenye viwango bora, standard gauge karibu inakamilika.
Cheza, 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 cheza.
Tanzania ya sasa mama, haina ya
Asante DJ, asante DJ.
Asante DJ, asante, asante wanajumuiya, asante wageni kwa kufika. Ninaongea tu kitu kidogo kwa sababu nitaongea baadaye. Hapa ni kuwakaribisha tu kwa sababu tumechelewa. Sitaki nichukue muda mrefu kukaa hapa. Nimesimama muda huu kuwaambia karibuni sana, karibuni tujisikie wote tuko nyumbani, karibuni tuongee ya kwetu, karibuni tuzungumze na watoto wetu. Mungu akipenda tutayaona mengi baadaye. Karibuni sana, mjisikie nyumbani.